Sheria za nchi, ndipo siri itakapofichuliwa ili kutekeleza wajibu wangu. Siruhusu chuki, uhasama, urafiki viathiri uamuzi wangu. Sitakubaliana na uhalifu na kuwa na huruma ya mashtaka kwa wahalifu. Nitatekeleza sheria zote kwa heshima na inavyopasa, bila woga au upendeleo, uovu au nia mbaya. Kamwe sitatumia nguvu za ziada isipokuwa inapobidi kwa mujibu wa sheria. Ninatambua kuwa beji ya jeshi la polisi ni ishara ya uaminifu wangu kwa umma. Nitakuwa mwaminifu kwa umma na kwa maadili ya kazi za polisi. Nitajitahidi kufikia malengo haya na kujitoa kikamilifu kwa Mungu, serikali na jeshi la polisi kwa chaguo langu la kazi ya kutekeleza sheria.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, sisi wakati wote tunaamini kila tunalofanya basi Mungu ametoa kibali cha ukamilifu wake. Na kwa msingi huo Watanzania walio wengi tunatambua nafasi ya Mungu na uwezo wake. Na katika hili niombe ruhusa yako niweze kukaribisha viongozi wa dini waweze kufanya dua na sala ili shughuli hii iweze kupata kibali cha Mungu mwenyewe. Na katika hili niombe ruhusa sasa nimkaribishe Padre Yohane Mabula, ni mwakilishi wa askofu Jimbo Katoliki Geita, aweze kutoa sala kwa ajili ya shughuli hii na Watanzania kwa ujumla. Baba Askofu, karibu tafadhali.
Basi na sasa tuombe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba fadhili na rehema, tunakushukuru kwa kuifanya nchi yetu ya Tanzania kuwa miongoni mwa mataifa ya dunia. Tunakuomba uijaze baraka na ustawi. Tunaombea viongozi wa taifa hili, wajalie neema na baraka yako, waliongoze katika haki na kweli, lizidi kustawi na kudumu. Kwa namna pekee tunaliombea jeshi letu la polisi ili liendelee kuenenda katika dhamira na dira ya kuanzishwa kwake. Uyabariki leo makazi yatakayozinduliwa kwa baraka yako, na yeyote atakayeyatumia majengo haya kadiri ya sheria yako na unavyotaka wewe, umjalie afya mwilini na usalama rohoni kutoka kwako wewe uliye asili ya baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante. Naomba nimkaribishe sasa Shehe Mkuu Mkoa wa Geita, Sheikh Alhad Kabaju, karibu kwa dua tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tunakushukuru kwa muda huu kuwa hapa kwa ajili ya kutekeleza wajibu ambao umetupa kama wanadamu. Basi tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa muda huu basi utupe hekima zako na ulinzi kwa ajili ya jambo hili tunalofanya hapa kwa taifa letu, iwe kuwa ni ishara tosha Kwa Watanzania wote. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru pia kwa kukuteulia kiongozi mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuwa ndiyo kiongozi wetu ambaye anasimamia jukumu la Watanzania katika kuleta maendeleo ya uchumi katika nchi yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mjalie afya njema, mjalie kuwa na hekima na busara, lakini kama haitoshi, tupe baraka za mikazi ya mikono yake anayoifanya uweze kuwa ni yenye kuimarisha katika taifa letu. Pia tunaomba uwajalie viongozi wote wa taifa hili waandamizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waweze kuzitenda kazi zao kwa uadilifu na kwa uchamungu kwa ajili ya kulitumikia taifa hili. Tunayaomba haya kwa jaha ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, walhamdulillah.
Asante. Huyu alikuwa ni shehe mkuu mkoa wa Geita, ameshafanya jukumu lake, na sasa uniruhusu nimkaribishe Baba Askofu Musa Magwesela wa AICT Tanzania. Karibu tafadhali.
Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya taifa na nchi yetu ya Tanzania. Na hasa Mungu wetu wa mbinguni tunakushukuru sana kwa ajili ya awamu hii ya tano ya uongozi ambao Bwana Mungu wetu wa mbinguni uliuweka. Tunakushukuru sana kwa ajili ya Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli na neema ambayo Bwana Mungu wetu wa mbinguni umempa kuliongoza taifa hili. Na kuomba kwa ajili yake, mjalie afya, ulinzi, na Mungu wetu wa mbinguni ukaweze kumsaidia hata katika kazi anazozifanya kila siku. Naomba Mungu wetu wa mbinguni maneno yake na ujumbe ambao Mungu wetu wa mbinguni anao kwa ajili ya Watanzania, ya kwamba Bwana utaendelea kujenga taifa hili. Na ninaomba sana kwa ajili ya wale wote wanaomsaidia, ya kwamba Bwana utawafanya kuwa waadilifu na waaminifu katika kuongoza taifa hili. Naomba sasa kwa ajili ya sisi raia wa taifa hili, ya kwamba Bwana utatupa uzalendo, utatupa upendo, utatupa umoja na mshikamano, na kwamba Mungu wetu wa mbinguni utatusaidia sana kulinda tunu ya amani ambayo Bwana Mungu wetu wa mbinguni tumeendelea kuifurahia katika taifa hili tangu tumepata uhuru. Na kusihi ya kwamba Bwana utaendelea kutuongoza na kutusaidia. Na jukumu hili unafahamu lipo katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hii. Na kuomba sana kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri ambaye umemweka kuwa na dhamana katika kazi hii, yeye pamoja na jeshi lote la polisi, ya kwamba Bwana utaendelea kuwasaidia kufanya kazi hii nzuri kwa uaminifu, lakini pia vile vile kwa bidii, na kwamba Bwana utaendelea kuwasaidia kuwa waaminifu kwa kiapo chao. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya siku hii ya leo. Naomba ya kwamba Bwana utatubariki na hata makazi haya utaendelea kuyabariki na eneo hili utaendelea kulibariki. Hatusahau kuomba kwa ajili ya mkoa wa Geita na kukusihi ya kwamba Bwana Mungu wetu wa mbinguni, uongozi wa mkoa huu utaendelea kuubariki na kuongoza, na Mungu wetu wa mbinguni tutaendelea kuona mafanikio kutoka katika kila ambacho tunakifanya sisi katika kazi zetu. Ninakushukuru na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Niwashukuru watumishi wote wa Mungu ambao mmetoa huduma hiyo ya sala na dua, ukianzia na Askofu Yohane, lakini shehe wa mkoa wa Geita na askofu ambaye amemaliza hivi punde. Kwa heshima nikuombe Mheshimiwa Rais uniruhusu sasa nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita Engineer Robert Gabriel aweze kutoa neno la utambulisho na ukaribisho. Karibu tafadhali.
Geita oye! Jamani, haitoshi. Geita oye!
Lakini tumesikia furaha, wananchi hao wamehamasika, wameamka asubuhi na mapema waje ili waweze angalau kukuona na kumshukuru Mungu kwa ajili ya mapinduzi makubwa unayoyafanya kwa ajili ya Watanzania wote, hususan pia wana Geita wenyewe. Geita oye! Mheshimiwa Rais, naomba kwa ridhaa yako, kwa heshima kubwa nipate kuwatambulisha viongozi walioko hapa. Nitaanza na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, ndugu yetu Kangi Lugola. Tafadhali simama. Wananchi makofi tafadhali. Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima kubwa niwasimamishe sasa kwa makundi waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa na manaibu waziri. Tafadhali makofi. Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima kubwa ni wasimamishe wenye viti wa kamati za kudumu za Bunge. Kuna kamati ya mambo ya nje na ulinzi na kamati ya hesabu za serikali. Tafadhali naomba makofi tafadhali kwa viongozi wetu hawa. Naomba kwa heshima kubwa nimsimamishe sasa kwa kumtambulisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Geita, Alhaji Said Kalidushi. Tafadhali Mheshimiwa mwenyekiti. Makofi, makofi tafadhali. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba niwasimamishe wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa na wilaya. Tafadhali popote mlipo wajumbe msimame, kiongozwa na katibu tawala mkoa. Asanteni. Naomba niwasimamishe waheshimiwa wabunge wetu wote. Tafadhali mlipo waheshimiwa wabunge msimame. Makofi tafadhali kwa viongozi wetu. Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima kubwa sasa nisimamishe kundi moja kubwa, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa pamoja na wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, makatibu na wana CCM wote ambao wamekuja kuona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tafadhali wana CCM wote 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 wote, makofi makofi makofi. CCM oye! Asanteni kwa kuja kuishuhudia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya 7, hiyo ni ibara ya 146 kifungu cha pili kidogo kinachozungumzia uboreshwaji wa serikali wa makazi ya askari kama motisha. Mheshimiwa Rais, naomba sasa kwa heshima kubwa niwasimamishe wenye viti wote wa halmashauri zetu zote. Tafadhali naomba msimame popote pale mlipo. Asanteni sana. Naomba wakurugenzi wote wa halmashauri zetu wote mlioko hapa, naomba msimame, wakurugenzi wa halmashauri zetu. Asanteni wakurugenzi. Makofi kwao tafadhali. Naomba kwa heshima kubwa niwasimamishe waheshimiwa madiwani wetu wote mlioko hapa wa halmashauri zetu zote. Asanteni. Makofi tafadhali kwa viongozi. Naomba kwa heshima kubwa niwasimamishe viongozi wetu wa dini madhehebu yote. Tafadhali naomba msimame, wananchi waone. Makofi tafadhali kwa viongozi wetu wa dini. Naomba niwasimamishe pia viongozi wa vyama vya siasa popote pale mlipo. Naona wako nyuma. Asanteni kwa kuja. Naomba niwasimamishe sasa viongozi wote wa taasisi za umma na binafsi. Tafadhali mlipo naomba msimame. Makofi tafadhali kwa viongozi wetu hawa. Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima kubwa sasa niwatambulishe waandishi wetu wa habari ambao wamekuwa wakitoa matukio yote makubwa katika mkoa wetu. Waandishi wa habari, naomba mpunge mikono. Wananchi, makofi tafadhali kwa waandishi wa habari. Mheshimiwa Rais, naomba sasa kwa heshima kubwa, umma huu wote umekuja hapa, naomba niutambulishe wananchi wote, naomba msimame, mpunge mikono kwenye jukwaa kuu na kushangilia vigelegele vikubwa popote pale mlipo. Shangwe, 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 shangwe. Mheshimiwa Rais, hawa ndio wananchi wachache wa mkoa wa Geita ambao wamehamasika kuweza kufika hapa. Wametoka wengine wilaya mbalimbali, wameweza kuja hapa ili waweze kushuhudia, kukuona, lakini pia na kuendelea kuomba Mungu kwa ajili ya mapinduzi makubwa ambayo wanayafanya katika mkoa wetu huu na katika taifa letu hili. Mheshimiwa Rais, nilipewa tu jukumu dogo tu la kutambulisha, nami nimemaliza. Asante, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita. Mheshimiwa Rais, ni ruhusa sasa tulete burudani ndogo kutoka katika bendi yetu ya polisi ambayo makao yake makuu ni pale mjini Moshi, katika shule yetu ya polisi Tanzania, maarufu sana kwa jina la Super Kwata. Karibuni Mheshimiwa.
Wa Super Kwata Bande, sisi tunasema yes, watoto wa daktari, watoto wa amiri jeshi mkuu Yusuf. Tunakupongeza Rais Magufuli kwa kazi unazofanya. Wewe ni jembe, rais wa wanyonge, penda maendeleo. Umetujengea nyumba nzuri za kisasa, kwa kweli twakupongeza. Hii ni hatua ya kupongeza sana, hii ni hatua ya kupigiwa mfano kwako Rais wetu mpendaye Dr. Magufuli. Hii ni hatua ya kupongeza sana, hii ni hatua ya kupigiwa mfano kwako Rais wetu mpendaye Dr. Magufuli. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyumba hizi ni jitihada zako wewe na moyo wako wa upendo ulioonesha kwa jeshi letu la polisi Tanzania, kwa jinsi ulivyoguswa na uduni na uchakavu wa nyumba nyingi za askari Tanzania. Tunakumbuka tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2018 pale Arusha ulitoa shilingi bilioni 10, shilingi bilioni 10 ziwezeshe ujenzi wa nyumba za askari kote Tanzania. Hizi ni baadhi tu ya hizo nyumba ambazo zimejengwa kote katika mikoa ya Tanzania bara na visiwani. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutujali na kutuongezea vitendea kazi, lakini pia na kutuamini chini ya afande wetu, jemedari wetu mkuu, afande wetu Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Nyakoro Sirro Pro. Lakini kama ulivyoahidi mwenyewe wakati ule wa kampeni zako Mheshimiwa Rais kwamba hutatuangusha, na sisi kama jeshi la polisi Tanzania tunakuhakikishia na tunakuahidi hatutakuangusha wewe pamoja na wananchi wako unaowaongoza. Umoja wetu na nguvu yetu. Pia tunakuahidi Rais wetu tutasimamia.
Utafanya nini wewe kama soja? Utafanya nini wewe? Hilo ni jambo dogo sana. Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu alishatoa maelekezo kumnyang'anya haraka. Chop, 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 chop. Chop. Sasa ikitokea unakutana na mhalifu amekwapua huko mtaani, alafu akawasha pikipiki yake, akawasha bodaboda, huyo anaondoka na bodaboda yake,
Asante, makofi kwao tafadhali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaposema ndani ya Jeshi la Polisi tuna vipaji vya kutosha, tunamaanisha kama ambavyo umeona. Nikuombe uniruhusu sasa niweze kumkaribisha Afande Inspekta Jenerali wa Polisi aweze kutoa taarifa ya Jeshi la Polisi Tanzania. Afande, karibu tafadhali.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kabla ya hotuba yangu fupi, naomba nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali. Kwanza naomba niwatambue wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama waliopo wakiongozwa na Afande CDF Tatu, naomba msimame. Kila pili, naomba niwatambue makamishna wote wa polisi waliotoka makao makuu kwa ajili ya shughuli hii, naomba wote msimame. Naomba makamanda wa mikoa mitano kwa maana Geita, Mwanza, wote makamanda wa mikoa ya kanda ya Ziwa, naomba msimame. Commissioners wote kutoka Deputy Commissioners mpaka Assistant Commissioner, tunaomba msimame. Asante. Wote askari kutoka Senior Superintendent mpaka Constable, naomba msimame wote kwa pamoja. Awi! Awi! Umoja wetu. Simame kaeni. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kangi Alfax Lugola mbunge, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, waheshimiwa wajumbe wa PAC na NUM mliopo, Mheshimiwa Engineer Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Geita uliopo, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wote mliopo, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali mliopo na viongozi wote wa vyama vyote vya siasa, maofisa wakaguzi na askari wa jeshi la polisi, waheshimiwa wageni wote waalikwa, wananchi wote mliopo, ndugu wanahabari, mabibi na bwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi mwenye rehema ambaye ametuwezesha siku ya leo kuiona, lakini kubwa zaidi kukuwezesha wewe kuja kutufungulia, kuzindulia nyumba zetu hizi 20. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, ni kushukuru wewe mwenyewe kutoka ndani ya moyo wangu kwa kukubali mwaliko wetu kuja kutuzindulia hizi nyumba 20 ambazo kwetu ni za msingi sana. Ninaamini zitaongeza morali ya watendaji wetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kuwashukuru wote wadau welevu waliotusaidia kuhakikisha kwamba nyumba hizi ambazo walitupa fedha zinakamilika kwa wakati. Lakini la mwisho niwashukuru sana wananchi wote wa Geita kwa kuitikia mwito wetu kuja kuungana na sisi pamoja na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kuona tukio la leo ambalo ni la muhimu kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba nyumba zinazinduliwa na askari wetu wanapata mahali pa kuishi. Mheshimiwa Rais, naomba kukutaarifu hali ya uhalifu nchini kwa jumla iko shwari na iko shwari sana na itaendelea kuwa shwari. Mheshimiwa Rais, kitakwimu sitaki kwenda na details kwa sababu muda wako ni mfupi. Ukiangalia matukio ya uhalifu kwa kipindi cha Januari June 2018 na Januari June 2019 kuna upungufu mkubwa kama ifuatavyo. Kwa uhalifu wa jumla kuna upungufu wa asilimia 2.2, lakini kwa makosa makubwa ya usalama barabarani kuna upungufu wa matukio 610 sawasawa na asilimia 27.5. Lakini matukio ya ajali zinasababisha vifo kuna upungufu wa matukio 175 ambayo ni sawasawa na asilimia 22.3. Mheshimiwa Rais, kwa matukio ya misiba ya watu waliofariki kuna upungufu wa ajali kusababisha vifo kwa asilimia 25.7. Kwa wale waliojeruhiwa kuna upungufu wa takribani asilimia 30.8. Kwa hiyo ukiangalia Mheshimiwa Rais, kumekuwa na upungufu mkubwa sana uhalifu kwa kipindi hicho cha mwaka jana ukilinganisha na sasa. Labda niseme kidogo hata ile tukio ambalo lilinipeleka kule Msumbiji, Mheshimiwa Rais, na niliahidi kwa Tanzania kwamba waliofanya ile tukio damu ya Mtanzania haipotei, Nikuhakikishie kwamba mpaka sasa watuhumiwa watano wamekamatwa na mmoja wao ametangulia mbele ya haki na wanatajana, na inaonekana kwa kweli plani yote ilifanyikia kwetu na execution ikaenda kufanyika Msumbiji, lakini kimsingi wote wamepatikana, wanaendelea kutajana. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, operation ya pamoja inafanyika kati yetu na wenzetu wa Msumbiji tukishirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa swala la nidhamu, bado nimekuwa nasisitiza sana swala la nidhamu na kutenda haki, kwa sababu wajibu wetu ni kutenda haki. Lakini wale wachache ambao wanakengeuka tumekuwa tunachukua hatua. Nikuthibitie tu kwamba kwa mwaka huu Januari mpaka Juni tayari tumeshafukuza takriban maofisa wakaguzi na askari wapatao 54, na tunaendelea kuchukua hatua kali kwa wale ambao si wazalendo, wale ambao hawatendi haki, wale ambao wanashirikiana na wahalifu kutoresha mali zetu, kuhakikisha kwamba wanafata mstari, na kama wafuati mstari basi ni afadhali warudi uraiani, wajue maisha ya uraiani yalivyo. Mheshimiwa Rais, utakumbuka tarehe 4 mwezi wa 7, tarehe 7 mwezi wa 4 2018 katika sherehe ya maadhimio ya kumwenzi rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar Mheshimiwa Abeid Amani Karume, mzee wetu marehemu, yalifanyika kule Arusha. Ukiwa mkoani Arusha ulizindua nyumba za makazi ya familia 31 zilizojengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 775. Baadaye Mheshimiwa Rais ulikatuamua kutupa bilioni 10 kwa ajili ya kujenga nyumba 400 nchi nzima. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya jeshi tunakushukuru sana sana kwa moyo wetu wako kama amiri jeshi mkuu kwa kusaidia zile fedha. Kwa hiyo tulizigawanya hizo fedha na kuanza mara moja ujenzi wa nyumba. Kwa awamu ya kwanza, Mheshimiwa Rais, tulipewa fedha ilikuwa mwezi Aprili 2018. Kiasi cha fedha tuliyopata ilikuwa ni bilioni 3.7. Kwa hiyo kwa fedha zile tuliweza kujenga nyumba 148 ambazo takriban almost zote zimekwisha kama ulivyokuwa unaona zile picha ambazo nimekujulisha pale. Lakini awamu ya pili ilikuwa ni mwezi Desemba 2018, tulipewa jumla ya bilioni 6.3 na tukaweza sasa tuko kwenye awamu mbalimbali tumejenga nyumba 258 na kufanya jumla ya nyumba zote 400, kwa maana kwamba ni nyumba za familia 400. Sina sababu ya kutaja mikoa, lakini kila mkoa Mheshimiwa Rais ulipata slot. Kila mkoa ukitembea hizi nyumba 400 kila mkoa, ukianzia kusini Unguja, kaskazini Unguja, kote nyumba zipo kutokana na mgao tuliotoa kutokana na zile fedha ulizotupatia. Mheshimiwa Rais, mchanganuo wa gharama za ujenzi wa nyumba hizo ulikadiriwa kuwa ni shilingi milioni 25 kwa kila nyumba moja yenye vyumba viwili vya kulala, sebule, choo, bafu, jiko na baraza mbili mbele na nyuma kwa familia moja. Mchangano huo ulikuwa ndio kigezo cha kuweka lengo la ujenzi wa jumla ya nyumba 400 kwa mfumo wa nguvu kazi force account katika mikoa yote bara na visiwani. Mheshimiwa Rais, hadi kufikia leo hii jumla ya nyumba 114 zimekamilika na zipo tayari kwa matumizi ya askari wa rank and file. Hapa nina maana kwamba kuanzia nyota moja sio nyumba zao tena. Sisi majeshi tunakwenda makazi yetu, tunakwenda kutokana na vyeo vyetu. Kwa zile ni nyumba kwa ajili ya askari wadogo. Niahidi tu Mheshimiwa Rais kwamba nyumba hizi tutazitunza na kufuatilia kwa karibu matumizi yake, na mchanganuo wa nyumba hizo zipo hapa tayari. Kwa mfano, Geita ziko 20, Kaskazini Pemba ziko 6, Kusini Unguja ziko 6, Kusini Pemba ziko 6, Kilimanjaro ziko 6, Lindi ziko 6, Manyara ziko 8, Njombe ziko 20, Shinyanga ziko 10, Singida ziko 6 na Rufiji ziko 20. Jumla yake inakuwa nyumba 114. Aidha, Mheshimiwa Rais, nyumba 286 hazijakamilika, lakini ziko kwenye level nzuri. Kwa mfano, nyumba 61 ziko kwenye asilimia 95, nyumba 100 ziko kwenye asilimia 70 na nyumba 125 ziko kwenye asilimia 50. Na hii yote ni kwa sababu kulikuwa na tatizo hazina kidogo, utoaji wa fedha ulikuwa tatizo. Maeneo mengine Mheshimiwa Rais ilikuwa tabu kupata eneo la kujenga, lakini tumeshakamilisha. Tukuahidi mpaka tarehe 30 mwezi huu, kwa maelekezo ambayo nimetoa, ni lazima nyumba zote ziwe zimekamilika na nitakujulisha taarifa. Mheshimiwa Rais, naomba niwashukuru sana wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama mikoa ambayo wamekuwa na msukumo mkubwa wa kufikia mafanikio ya ujenzi huu, pamoja na wadau welevu. Kuna wananchi, Mheshimiwa Rais, wamejitolea kwa hali na mali kutusaidia. Kwa mfano, nikiangalia hapa Geita wamejenga nyumba 18.
Na katika 18 sisi tumejenga nyumba mbili kama nitakavyokuonyesha, zimefika kwenye stage ile, lakini kidogo imekuwa tabu, na mimi nimeingia Geita nikasema hapana, nitawaita wadau. Kuna muda miezi miwili mitatu naona wanasuasua. Na mimi Mheshimiwa Rais, kwa mambo nayofanya kwa jeshi la polisi, naona aibu na sitathubutu kuomba chochote. Nitapambana kuhakikisha kwamba wadau leo tutasaidiana ili hizi nyumba zikamilike. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya jeshi la polisi nashukuru sana kwa upendo wako unaonyesha kwa vyombo vya ulinzi ikiwemo jeshi la polisi, kwani kwa muda mfupi umeweza kutusaidia fedha kwa ajili ya mahitaji katika maeneo mbalimbali. Kwa ruhusa yako naomba nitaje maeneo machache, maana nikisema nataja mengi sitaweza kuyamaliza. Mheshimiwa Rais, juzi tumenipa shilingi bilioni 3.5, 3.5 billion kwa ajili ya ununuzi wa helikopta mpya. Niwaambie wananchi, toka helikopta tuliyokuwa nayo imenunuliwa mwaka 1975. Helikopta tulikuwa tunazitumia ni za muda mrefu sana. Tulikuwa tunasuasua nazo, lakini Mheshimiwa Rais, juzi tunafikiri kama wiki moja iliyopita nimepata cash 3.5 billion kwa ajili ya kununua helikopta. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana sana sana. Lakini Mheshimiwa Rais, unakumbuka chuo chetu cha Kilwa Road cha maofisa kilikuwa hakijakarabatiwa kwa muda mrefu toka tupate uhuru, lakini wakati wa sherehe ya kupasisha passing out ya mainspector ulitupa milioni 700, na nikuhakikishia mpaka sasa hivi tumeweza kujenga ghorofa mbili ambazo naamini nazo tumekubaliana mpaka mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumekamilisha huo ujenzi. Mheshimiwa Rais, fedha kiasi cha bilioni 123.3 bilioni kwa ajili ya kulipa malimbikizo ya tastaki mbalimbali za madeni ya askari na wazabuni. Fedha hizi zimetusaidia sana kwa sababu muda mrefu wananchi, askari wetu walikuwa hawajalipwa stahiki zao, na kama mimi mkuu wa jeshi la polisi nilikuwa napata tabu, lakini baada ya kupata hii fedha kwa kweli morali imekuwa mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru sana kwa kuniwezesha, kwa kutuwezesha, kwangu uongozi unakuwa rahisi sasa. Mheshimiwa Rais, si muda mrefu utoa bilioni 5 kwa ajili ya kununua vifaa vya operations. Sio muda mrefu, takriban mwezi mmoja ulinipa bilioni 5 zingine kwa ajili ya kutuwezesha kupata vifaa vya operation. Kwa hiyo nikushukuru sana. Viko nyingi, pamoja na bilioni 10 tulikuwa tuna nguo zetu za jeshi muda mrefu hazijalipiwa. Wananchi, ninaposema hazijalipiwa, zilikuwa zimefika mahala magara yetu yalikuwa mambo hayajaenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa 10 billion, bilioni 10, na sasa zimelipiwa, na askari wetu atakayetembea bila uniform atakuwa ni wa kushughulikiwa, kwa sababu vitambaa vipo, nguo zipo, viatu vipo, kila kitu kipo. Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu, mimi nikushukuru sana kwa support unayotupa. Mheshimiwa Rais, kazi iliyopo mbele yangu sasa ni kuhakikisha ulinzi na usalama kwa ushirikiano wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwishoni mwa mwaka 2019 na baadaye uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka 2020. Naamini kwa umoja wetu, weledi wa vyombo vya ulinzi na usalama na uzoefu wa chaguzi zilizopita, na kwa kushirikiana na wananchi, hasa raia wema, narudia, hasa raia wema, ninaamini tutafanikiwa na uchaguzi utapita mzuri, kwa sababu ninaamini na vyombo vingine vya ulinzi vinaamini huwezi kuchagua kiongozi mzuri wakati wa fujo. Tutachagua kiongozi mzuri wakati wa amani. Na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tukuhakikishie kwamba amani itatamalaki na uchaguzi utapita salama. Mwisho, Mheshimiwa Rais, nirudie tena kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais kwa kuhudhuria tukio hili muhimu na kuahidi kutimiza wajibu na majukumu ili kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuishi kwa amani na usalama. Hatutamvumilia, narudia maneno haya, hatutamvumilia mtu yeyote au kikundi chochote kitakachotaka kuvuruga amani ya nchi yetu. Sisi vyombo vya dola tuko salama. Tutahakikisha kwamba tunachukua sheria, tutahakikisha kwamba tunafuata sheria ili Watanzania hawa waendelee kuishi kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Rais, niombe kitu kidogo tu, ingawa sio kawaida yangu katika hili. Hii kambi, ukubwa wa kambi ni heka karibu 19. Ninaamini ni kambi yetu itakuwa kubwa sana. Ninaamini mambo yote ya kijeshi ndani ya polisi yatakuwa yanafanyika hapa. Kama utaona inafaa, Mheshimiwa Rais, kama haitakusumbua sana, basi kambi hii kama utakubali, ili jina lako likionekana kwamba ni John Pombe Joseph Magufuli Police Barracks. Tutafarijika sana kama utakubali, na tutafarijika sana kwa maana kwamba ni historia. Nyumba 400 nchi nzima sio jambo dogo. Baada ya kusema hayo, sasa namwomba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi aweze kusema machache na kisha kukaribisha ili uweze kuzungumza na viongozi mbalimbali, maafisa wakaguzi, askari, wananchi kwa jumla, na kisha uzindue nyumba 20 kwa niaba ya zile zingine 94 zilizokamilika ujenzi mikoa mingine nchi nzima. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, asanteni kwa kunisikiliza. Umoja wetu nguvu yetu. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunisikiliza.
Geita oye! Magufuli oye! Amani na usalama oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Simon Nyakoro Sirro, Inspector Jenerali wa Polisi, waheshimiwa manaibu waziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa Engineer Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Geita, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Geita, waheshimiwa wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge ikiwemo ya PAC Mheshimiwa Kaboyoka, pamoja na ya mambo ya nje, ulinzi na usalama Mheshimiwa Zungu, waheshimiwa sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote mlioko hapa, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Geita, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali wote mlioko hapa, viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa, viongozi wa vyama, viongozi wa dini mlioko hapa, maafisa wakaguzi na askari wa jeshi la polisi, waheshimiwa wageni wote waalikwa, wananchi wote, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kama waziri mwenye dhamana wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kukushukuru kwa kukubali ombi letu na hatimaye kuja kuzindua nyumba za makazi ya askari polisi katika mkoa huu wa Geita. Sisi kama wizara tumefarijika sana na uwepo wako hapa leo, kwani inaonyesha umuhimu unaoipa wizara hii katika kuiunga mkono kwenye shughuli zake za kila siku na hasa zile za usimamizi wa sheria. Najua una ratiba na shughuli nyingi za kitaifa, lakini ukaona ni vema uje ujumuike nasi katika hafla hii na hatimaye uzindue nyumba zetu. Asante sana. Mheshimiwa Rais, vile vile niombe nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwa kazi nzuri na ngumu unazoendelea kuzifanya ili kulijenga taifa letu la Tanzania lenye heshima na linalokubalika duniani. Mheshimiwa Rais, ni juzi tu ulitembelewa na mgeni wako, si mwingine Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Aliweza kutoa yaliyo moyoni akasema, wenzetu Waislamu huenda kuhiji Maka na wenzetu wa Katoliki huenda kuhiji Roma, lakini yeye anakuja kuhiji Tanzania kwa sababu ya siasa safi ya Tanzania, kwa sababu ya amani ya Tanzania. Natambua jitihada zako unazofanya hasa katika kupigania nchi iwe na amani na utulivu kwa kupambana na madawa ya kulevya, rushwa na ufisadi, uzembe na utumiaji mbovu wa madaraka, kuonea wanyonge na kadhalika. Wizara yangu yenye dhamana ya kusimamia takriban sheria zote nchini iko na wewe bega kwa bega, na nikuahidi tu Mheshimiwa Rais kwamba kamwe hatutakuangusha kwa kuwa umegusa na kuzikonga nyoyo za Watanzania. Mheshimiwa Rais, wakati huo huo pia naomba niungane na Inspekta Jenerali wa Polisi katika kuwashukuru mkuu wa mkoa na kamati yake ya ulinzi na usalama, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, maafisa wakaguzi, askari wa vyombo mbalimbali na wananchi wote waliojumuika nasi hapa leo, kwani wameacha majukumu mengine na kutenga muda wao kwa ajili ya shughuli hii. Uwepo wao leo ni kielelezo tosha kuwa wako tayari kushirikiana na wizara hii katika kupambana na uhalifu na wahalifu popote walipo katika ardhi ya Tanzania na hata nje ya mipaka kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, ulipochukua nchi hii kwa kuwaongoza Watanzania, jambo la kwanza uliahidi kulinda amani Na kuwataka majambazi na wahalifu wote mmoja baada ya mwingine wajisalimishe na kutafuta shughuli mbadala. Mheshimiwa Rais, nyumba unazozizindua leo ni matokeo na mwendelezo wa jitihada ya serikali yako kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi katika kuziwezesha idara zilizo chini ya wizara yangu ili ziweze kufanya kazi kwa kiwango kinachotakiwa cha weledi, usasa, uzalendo na ukakamavu wa hali ya juu, na kuendeleza ulinzi kwa raia na mali zao na kuifanya nchi yetu muda wote iwe na usalama. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 4, uliwaahidi Watanzania wakati ukiomba ridhaa kwao kwamba utaendelea kudumisha amani ya nchi hii, usalama pamoja na kulinda maisha ya watu na mali zao. Mheshimiwa Rais, katika ibara ya 146 Chama cha Mapinduzi kimeelekeza serikali yako ya awamu ya 5 kuhakikisha zana pamoja na makazi kwa askari vinakuwepo hapa nchini. Mheshimiwa Rais, wako wahuni wachache na waropokaji ambao wamekuwa wakiwahadaa Watanzania wengine kwamba makusanyo ya fedha unazokusanya hawazioni zikienda kwa wananchi wanyonge wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, nataka niwathibitishie mbele yako umma wa Tanzania kwamba uwekezaji mkubwa ambao umeufanya kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na hususan jeshi la polisi ndiyo kielelezo kwamba ile amani na usalama ambavyo viko chini kwa wanyonge wanavyovipata ni matokeo ya fedha za makusanyo yao ambao Mheshimiwa Rais unavisimamia. Kwa hiyo wahuni hao na waropokaji hao washindwe na walegee kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mheshimiwa Rais, nyumba unazozizindua leo zinatokana na ahadi yako ya tarehe 7 mwezi wa 4 2018 jijini Arusha wakati wa maadhimisho ya kifo cha aliyekuwa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya watu wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume, ambapo uliahidi kulipatia jeshi la polisi shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi za askari katika mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar kwa lengo la kuboresha mazingira ya kuishi. Nitumie fursa hii Mheshimiwa Rais kukushukuru na kuambia Watanzania wote kwamba tumetengeneza kitabu hiki ambacho Mheshimiwa Rais kimesheheni nyumba ambazo kwa juhudi zako mwenyewe umeziotesha kama uyoga katika mikoa yote ya Tanzania, na ndiyo maana uwekezaji huo askari wamekuhakikishia kwamba hata uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu wana ari na nguvu ya kutosha, kwa sababu unaendelea kutatua changamoto ya makazi. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii tena kwamba ujenzi wa nyumba za makazi ya askari hapa nchini na pindi zote zitakapokamilika zitapunguza tatizo sugu la upungufu wa makazi kwa askari wetu hapa nchini. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais, ili askari waweze kupatikana kwa urahisi wakati wa dharura na kuwadhibiti kinidhamu, wanapaswa kuishi kambini, yani barracks. Tunaomba uendelee kutusaidia kulingana na mahitaji kama unavyofanya sasa. Mheshimiwa Rais, mimi leo sio msemaji, mimi ni Yohana tu Mbatizaji ambaye ninaandaa Yesu Kristo mwana wa Mungu aje ili aweze kuwabatiza watu kwa moto. Na Mheshimiwa Rais, wewe ndiye mwana wa Mungu uliye hai leo. Jukumu langu kubwa ilikuwa ni kukaribisha wewe Mheshimiwa Rais ili uweze kutuzindulia nyumba hizi 20 zilizopo hapa mkoani Geita zinazowakilisha zingine 94 zilizomalizika nchi nzima. Hata hivyo, niliona busara nitoe neno fupi la utangulizi kabla ya kukukaribisha. Mheshimiwa Rais, naomba niwakumbushe Watanzania kwamba mtumishi wa Mungu Mtume Paulo wakati anawaandikia waraka waumini katika kanisa la jiji la Kolosai aliwaambia kwa maneno haya: basi kwa kuwa ninyi mmeteuliwa na Mungu, mmependwa na Mungu, nyinyi ni watakatifu wa Mungu, vaeni moyo wa huruma, vaeni moyo wa wema, vaeni moyo wa unyenyekevu, vaeni moyo wa upole pamoja na ustahimilivu. Mheshimiwa Rais, hakika yametimia aliyoyasema Mtume Paulo. Watanzania kwa kazi kubwa unayoifanya wanaendelea kukuamini Na kuamini kwamba hakika wewe Mheshimiwa Rais, wewe ni mteule wa Mungu, na ndiyo maana wewe una moyo wa huruma kwa Watanzania, wewe una moyo wa wema kwa Watanzania, wewe una moyo wa unyenyekevu kwa Watanzania, wewe una moyo wa upole pamoja na ustahimilivu. Na ndiyo maana Watanzania wote wote kabisa wameamua kukuunga mkono kuwa pamoja na wewe. Mheshimiwa Rais, endelea kuchanja mbuga. Mheshimiwa Rais, endelea kupasua anga. Mheshimiwa Rais, endelea kuchapa kazi. Na Mheshimiwa Rais, endelea kubaki pale juu na juu kabisa. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, naomba nirejee tena kukushukuru sana kwa kukubali maombi yetu ya kuja kuzindua nyumba hizi. Aidha, nikupongeze tena kwa kazi nzuri unayoifanya ya kuifanya Tanzania iwe ya neema na amani. Na washukuruni nanyi wageni wote mliojumuika nasi, kwani sherehe ni watu na sio vyakula wala vinywaji. Mheshimiwa Rais, wamecheka kwa sababu hawaoni hapa maji wala vyakula. Sherehe ni watu, na imeandikwa katika Biblia. Yule mtumishi yule alipofanya sherehe akaweka vyakula vingi, vinywaji na kila vipochopocho, lakini alipoona muda unaenda watu hawaji na karibia kuwa jioni, akawaambia wajakazi wake, nendeni kila mtaa, kila mtakayemuona nyie kamateni mlete hapa, wale vyakula hivi vitanidodea. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikukaribishe wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. John Joseph Pombe Magufuli ili uhutubie hadhara hii na Watanzania na kisha uzindue nyumba hizi rasmi tayari kwa matumizi ya makazi kwa askari wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Geita oye! Ndugu zangu wana Geita, kabla sijazungumza lolote, nilitaka niwatambulishe watu wachache. Kwanza ni mwenyekiti wa mambo ya nje wa Bunge, ndugu Zungu. Hebu simama hapa wakuone baba. Yeye ni mbunge wa Dar es Salaam. Lakini niwatambulishe pia mwenyekiti wa PAC, Mama Kaboyonga. Yeye ni mbunge wa Same. Lakini ningewaomba sana ndugu zangu mliohudhuria hapa, tutakuwa kwa kweli tumewanyima haki wabunge wenu wawili wa Geita vijijini na Geita mjini waje wawasalimu hapa, na baadaye mimi ndiyo nitazungumza. Mnaonaje ndugu zangu? Mnaonaje? Ahena hosawa? Haya, ninaanza na mbunge wa Geita mjini. Karibu.
Geita oye! Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mlioko jukwaa kuu, waheshimiwa viongozi wote mlioko jukwaa la VIP, waheshimiwa wananchi, nianze kwa kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi niweze kusalimia wapiga kura wangu na wapiga kura wako. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa niaba yao nikufikishie salamu. Kwanza wanakushukuru sana kwa kufika leo mara ya tatu kuwasalimia, lakini pili wanashukuru sana kwa kumwamini mbunge wao na kumtuma kusaidie kazi. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Mheshimiwa Rais, mwaka 2015 tuliposimama pale mjini kuomba kula, tulikuomba mambo mengi sana. Ninayo furaha mbele yao leo kukushukuru tu kwa mambo machache ambayo tulikuomba na kwa kweli umetusaidia. La kwanza, Mheshimiwa Rais, tuliposimama pale tulikuwa na tatizo kubwa sana sana la umeme. Tulizungumza na Mheshimiwa Waziri wa Nishati, tukapata pesa, tukaleta umeme, na sasa hivi umeme haukatiki tena katika mji wako wa Geita. Lakini tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tuna mradi mkubwa wa takriban dola bilioni 53 unaendelea wa kujenga substation ya umeme ya megawatt zaidi ya 98 ambao unakuja kumaliza kabisa tatizo la umeme katika mji wa Geita, kwa sababu mahitaji ya mji wa Geita ni takriban megawatt 10. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tuliposimama mbele yako siku ile tulikuomba hospitali. Katika eneo hili ulitupatia pesa, tunajenga hospitali kubwa sana ya mkoa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Pamoja na vituo vingi vya afya ambavyo umetupatia, kituo bora kabisa cha afya kiko pale Kasamwa. Ulitupatia kituo hicho pamoja na gari la wagonjwa, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, tulikuomba barabara. Naomba nitumie nafasi hii mbele ya wananchi hawa mashahidi yangu, Geita ya mwaka 2015 sio Geita ya mwaka huu. Ukifika Geita ni sawasawa na umefika Uingereza. Barabara zinang'aa, taa zinawaka na mji unapendeza. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, tulikuomba maji. Ninayo furaha kukufahamisha kwamba wiki mbili zilizopita mkandarasi mshauri alikuwa hapa na tunazo pesa kutoka katika serikali yako zaidi ya bilioni 100 ambazo zitapeleka maji katika kata 13 za mji wa Geita. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kukushukuru hivyo, naomba niseme maneno mawili tu, maombi machache mawili. La kwanza, Mheshimiwa Rais, eneo hili tunalozindua sasa leo hizi nyumba zote za mzuri za polisi ndio ambako tutajenga makao yetu makuu ya mkoa, lakini ndiko tunakojenga hospitali ya mkoa, lakini ndiko tunakojenga halmashauri kuu yetu ya mji. Hapa jirani kuna jengo la uhamiaji na jengo la polisi. Mheshimiwa Rais, mgonjwa anaweza kutoka kwa lami kwenye hospitali yetu ya wilaya, lakini akifika pale kwenye kona atakutana na vumbi itakalomleta mpaka hapa. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, kwa kuwa katika ile ahadi yako ya kilomita 10 tumeshapata kilomita 3, basi Mheshimiwa Rais tukapata hizo kilomita 7 zikatufikisha mpaka hapa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. La mwisho, Mheshimiwa Rais, wananchi wa wilaya hii ni wakulima. Siku ile tulipokuwa Chato, Mheshimiwa Kalemani alikugusia kuhusu pamba. Tunalo tatizo la wanunuzi wa pamba. Nilikuwa ziara katika tarafa ya Kasamwa, hakuna wanunuzi wa pamba, pamba bado iko ndani na inaweza kuanza kuharibika. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, nimeongea na waziri wa kilimo anasema anashughulikia, lakini Mheshimiwa Rais, wewe ndio mambo yote. Tunakushukuru sana, karibu sana, asante sana kwa nafasi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Geita oye! Sijasikia bado. Geita oye! Karibu sana Mheshimiwa Rais. Geita ni nyumbani kwenu, na nitaka nianze kwa maneno machache tu. Watu wa Geita tuna kumbukumbu kubwa sana na wewe hata kabla hujawa rais. Hili eneo ambao leo unafungua nyumba za polisi ni lile eneo ambalo unakumbuka ukiwa waziri wa ujenzi, halmashauri ilipotoa pesa ya kutengeneza hizi barabara, kuna kampuni moja sitaki kuitaja ilizila hizo pesa. Na mimi nilivyokufuata ukasema unakuja kufanya mkutano hapo ukiwa waziri, ulikuja na wizara nzima ukaamrisha hizi barabara zilimwe usiku na mchana, na alikuwa analima na jenereta. Haya ndo matunda yake tunayaona leo. La pili, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Geita vijijini tunakushukuru sana. Na mimi tayari ni mbunge wa kudumu kule kwetu, ameshanipa ubunge wa kudumu kwa sababu ni kocha mzuri. Ukienda kwenye jimbo langu Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba hatuna lami, haijawahi kutokea toka tumezaliwa.
Tuna mabarabara mazuri nadhani kuliko mkoa mzima wa Geita. Lakini la pili, tuna hospitali ya wilaya. Bila msaada wako Mheshimiwa Rais, hiyo hospitali nilikuwa nimepigwa kanzu. Lakini tunakushukuru mno, sasa tuna hospitali ya wilaya. Na ninaomba tu niombe ombi kidogo Mheshimiwa Rais. Uliponipa hospitali ya wilaya ya Geita, na mimi kama mbunge mchakarikaji, tukakutana na rafiki zangu wa Sweden. Wakaja wakazungukia jimbo zima. Wakaona mapungufu, wakaona pia jitihada unazozifanya kwenye jimbo langu. Wakakubali kutusaidia msaada. Mheshimiwa Rais, ni wiki mbili tu zimepita, nimepokea kontena lenye vifaa tiba vyenye thamani ya bilioni 1.5 na tayari tumeshavishusha Nzera. Na hivi tunavyozungumza kontena la pili linaingia kesho Tanga baada ya siku 5, na pesa ninazo nimepewa na wafadhili. Wamenipa Azania, lakini wamenipa TFS na chama cha wasafirishaji wa mabasi milioni 29 za kulipa kontena tayari tunazo kwenye akaunti ya halmashauri. Tutashusha tena kontena lingine lina vifaa vya bilioni 1.5. Sasa ombi langu Mheshimiwa Rais, haya mambo yote nimeyapata tukiwa tayari bajeti imeshaandaliwa na iliyokuwepo imeshatekelezwa. Na wenzetu wazungu wamejitoa, wanataka kuja kuona hivi vifaa vinafanya kazi ya kuwatibu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, halmashauri yetu ilikuwa imeshatengeneza bajeti. Hatukuwa na bajeti. Hivi vifaa vinahitaji majengo mawili. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, ili wale wafadhili wakija wasije wakakuta haya mavifaa yote tumeyarundika tu go down hayafanyi kazi, nikuombe msaada. Ukinisaidia milioni 200, nikuombe miezi miwili uje ufungue hospitali, na kuhakikishia ukiondoa Bugando na Dar es Salaam hakuna hospitali itakuwa na vifaa kama Nzera. Na mimi nataka siku ambayo ikikamilika kufungwa vile vifaa, ukinisaidia tu majengo mawili katika hospitali unazozipanga kuzifungua za wilaya, na kuomba na hospitali yangu ya Nzera, njoo uje uone kazi inayofanyika kwenye jimbo langu. La pili, Mheshimiwa Rais, kwa kweli tunakupongeza kwa kazi unazofanya, lakini tukuombe neno moja tu. Umesimama Katoro umeona, umekuja Geita umeona, umetoka Chato umeona. Halmashauri ya Geita mjini hapa inakusanya bilioni 8.5 mwaka jana. Ukijumlisha na CSR tunayolipwa na mgodi tuna bilioni 5, ukijumlisha karibu bilioni 15. Ikikupendesha Mheshimiwa Rais, tuna uwezo wa kujiendesha, lakini pia hata population inakubalika. Na majengo mazuri umeyaona, na wewe umezaliwa huku umeona maendeleo yalivyo. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, ili tuweze kuingia sasa kwenye kufaidi mambo mengi, hebu Geita Mheshimiwa Rais tugonge manispaa alafu uone mambo yatakavyokwenda chap chap. Tuna sifa zote na tunaamini ukitupa hiyo tutafanya kazi vizuri. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, mimi polisi ni rafiki zangu sana, siwashtaki. Namuona Kanga anacheka, anajua ninachokiongea. Mheshimiwa Rais, wewe unaijua vizuri jiografia ya jimbo langu. Nina wakazi karibia 520,000. Nimezungumza bungeni toka nimeingia leo mwaka wa 4. Jimbo langu ndo lilikuwa linaongoza kukata watu mapanga. Tukajitoa nikajenga kituo, na Mheshimiwa RPC naye amenipa police post za kutosha kama 7. Kwa sasa hakuna wakata mapanga. Shida yangu ni moja tu. Jimbo zima hakuna askari wa kike. Nikiomba naambiwa mgao. Nikiomba naambiwa mazingira magumu. Mheshimiwa, kweli nilivyo mimi hivi ni wa mazingira magumu kweli jamani? He? Tuna barabara nzuri, ndio jimbo pekee lina daladala mpaka saa 6 usiku. Nimeona nichomekee ili kwa sababu wewe ndo amiri jeshi na wimbo ulikuwa mzuri, na anayegawa mgao mheshimiwa kaka yangu Sirro hapa, nisikuangalie machoni, huko hapa na makamishina wako hapa, na mimi nafurahia kuona wenzetu wanapata nyumba. Sasa Mheshimiwa Rais, ikikupendeza leo ukiagiza hapa nipewa hata wane. Kwa kweli ni kero. Watu wanapekuliwa na askari wa kiume kule, na maumbile yetu sisi Wasukuma mnayafahamu. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais unisaidie. Swali langu la bungeni leo limeangukia kwa viongozi wote, kwako na kwa Mheshimiwa Sirro. Ninaamini nitapata askari wa kike. La mwisho Mheshimiwa Rais, mimi katika mkoa huu ndo jimbo pekee hujafika. Ninakuomba sana, ukienda ukirudi tena, nakuomba uje utembelee jimbo la Nzera. Jimbo langu ni zuri na lina sifa zote.
Mwisho kabisa, isipokuwa kwa muhimu, Mheshimiwa Rais, halmashauri ya Geita tuna population ya watu 1,300,000. Tuna kata 37. Na ndio maana unakuwa unaamua ugomvi kila siku. Kikitoka kidogo kinatakiwa kiende Katoro, kinatakiwa kiende kwangu. Mheshimiwa Rais, tuna sifa kabisa. Najua ulishasema hutoi halmashauri ugawanye, lakini tufikirie angalau tugawanye halmashauri mbili ili sasa maendeleo yaweze kuchemka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kangi Lugola, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mlioko hapa, ndugu Sirro, Inspector Jenerali wa Jeshi la Polisi, Mheshimiwa Mhandisi Robert Gabriel, Mkuu wa Mkoa wa Geita, waheshimiwa wabunge mlioko hapa pamoja na wenye viti na wabunge wa kamati zinazoongozwa na Mheshimiwa Kaboyonga pamoja na Mheshimiwa Zugu, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Geita, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa. Natambua kuwepo kwa mkuu wa majeshi ya Tanzania General Mabeo, mkuu wa magereza, mkuu wa uhamiaji, mkuu wa zimamoto, mkuu anayehusika na TAKUKURU, nani mwingine nimemsahau, na anayehusika na madawa ya kulevya nafikiri nimeshamtaja. Waheshimiwa viongozi wa dini na wa vyama vya siasa mlioko hapa, nawashukuru sana viongozi wa dini, baba askofu, mashehe na padri kwa maombi mazuri mlioyatoa kwa ajili ya taifa hili. Makamishna pamoja na maaskari wa jeshi la polisi wote mlioko hapa, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya njema na kutuwezesha kufika hapa leo. Aidha, namshukuru Waziri wa Mambo ya Ndani wa Nchi pamoja na Inspekta Jenerali wa Polisi kwa kunialika kwenye tukio hili la uzinduzi wa nyumba 20 za askari wa jeshi la polisi hapa Geita kwa niaba ya nyumba 114 zilizokamilika kwa nchi nzima kati ya nyumba 400 zinazotarajiwa kujengwa. Historia ya mradi na idadi ya nyumba zilizopangwa kujengwa tayari imeelezwa vizuri na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani pamoja na Inspekta Jenerali. Hivyo nisitapenda kurudia. Nitumie fursa hii ndugu zangu kuipongeza wizara na jeshi la polisi kwa ujumla kwa namna wanavyotekeleza mradi huu vizuri. Nyumba zinazoonekana kuwa nzuri, lakini zaidi nawapongeza kwa kuamua kutekeleza mradi huu kwa kutumia utaratibu wa nguvu kazi, yani force account. Ni uhakika kama wangetumia utaratibu wa kutangaza zabuni, nyumba 400 zisingeweza kupatikana kwa bilioni 10. Kwa hiyo nawapongeza na kupongeza IGP na wizara kwa ujumla kwa kuamua kutumia force account ili nyumba hizi ziweze kukamilika. Kwa namna ya pekee nawapongeza wadau wetu mbalimbali ambao wameunga mkono jitihada za serikali za kuboresha makazi ya askari polisi kwa kujenga nyumba 49 nchi nzima. Tunawashukuru sana. Nina imani kuwa ujenzi wa nyumba hizi utasaidia kuboresha utendaji kazi wa askari wetu. Na katika hilo napenda nitumie fursa hii kulipongeza jeshi la polisi, kulipongeza sana pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa tulivu na mipaka yetu inakuwa salama. Asanteni sana. Pamoja na ujenzi wa nyumba hizi, ninafahamu kuwa bado tatizo la makazi kwa askari bado ni kubwa.
Napenda niwahakikishie kuwa serikali inatambua changamoto hizi, na napenda niwaahidi kuwa kadiri uwezo wa serikali utakavyokuwa na kadiri utakavyokuwa unaimarika, tutaendelea kushughulikia tatizo la nyumba pamoja na changamoto zingine zinazowakabili jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama. Hivi punde Inspekta Jenerali wa Polisi ameeleza jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali kushughulikia changamoto zenu na pia kuliboresha jeshi la polisi. Ununuzi wa helikopta, ukarabati wa chuo cha polisi Dar es Salaam, ajira, ununuzi wa vifaa vya kijeshi na kadhalika, bila kusahau sare. Tunayafanya haya kwa kutambua umuhimu wa jeshi la polisi na kazi kubwa mnazozifanya katika kuboresha amani katika nchi yetu. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa askari wa jeshi la polisi kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu na uzalendo, na kupongeza Inspekta Jenerali wa Polisi kwa hatua za kinidhamu unazochukua dhidi ya askari wachache wasio waadilifu. Ninafahamu hili hukulitaja, lakini tangu mwezi Januari hadi Juni 2019 umechukua hatua dhidi ya askari 157, ambapo askari 54 wamefukuzwa kazi. Endelea kuwa mkali ili kuimarisha nidhamu kwenye jeshi. Najua maaskari hapa hawawezi wakashangilia, lakini ukweli, ukitaka kazi iende vizuri, kufukuza nako kupo. Ili kama wapo watu wanaenda tofauti na huu wimbo tuliouimba hapa, ni wajibu wao kuondoka. Wapo watu wanaobambikiza kesi, wapo maaskari wanaohusika na kwenye ujambazi, wapo maaskari ambao wanaonea raia, lakini maaskari hawa ni wachache sana. Maaskari wengi wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo maaskari wengi wanaofanya kazi nzuri, msikatishwe tamaa na maaskari wachache sana, na kweli nasema ni wachache sana ambao wanafanya tofauti na maadili ya kiaskari. Kwa hiyo endeleeni kusimamia nidhamu katika jeshi la polisi. Ndugu zangu, napenda pia kusisitiza umuhimu wa jeshi kuendelea kujipanga katika kipindi hiki ambacho nchi yetu inaendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na pia uchaguzi mkuu mwakani. Vijana wako wa polisi ambao mimi huwa nawashabikia sana, inawezekana hawajui, wanapigaga nyimbo nzuri sana na TBC wanazipigaga sana mara nyingi, sauti zao nzuri, lakini nimeshangaa hata viuno wanajua kukatika vizuri sana. Nilifikiri mmekodisha, nikawa nakuuliza IGP, na huyo naye ni askari, mbona kiuno kinazunguka vizuri? Akasema ni askari, hayo ndiyo mazoezi ya jeshi la polisi. Hongereni sana kwamba mazoezi yote mnayajua. Maana yake ninyi jeshi la polisi mmeiva kisawasawa, mmeiva katika mambo yote ya mazoezi, na hiki nacho kimenifurahisha sana. Inawezekana ndiyo sababu Mheshimiwa mbunge Msukuma anaomba maaskari wa kike waende huko. Sasa IGP wewe usimnyime, mchagulie wanaofanya mazoezi kama haya ya kuzunguka uwapeleke huko, ila tumpe masharti akatengeneze nyumba za maaskari kule. Yeye ni mfanyabiashara, yeye ni mbunge, lakini pia anapata fedha za maendeleo ya jimbo zinazotengwa na serikali. Sasa nimuombe mheshimiwa mbunge katengeneze nyumba nzuri, kwa sababu ni maaskari wetu. Utakapokamilika, IGP na kuagiza peleka hao maaskari wa kike kule aliowaomba, na ole wake akaache kuwatunza. Lakini niliona hata waziri wa mambo ya ndani naye mambo haya anayaweza. Kwa kweli ninyi jeshi la polisi mnaweza sana. Ndugu zangu viongozi, Nitoe wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuendelea kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu. Ninawasihi pia wanasiasa wenzetu tujiepushe na tabia ya kutoa maneno yanayovidhalilisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa lengo la kujitafutia sifa na umaarufu mbele ya wananchi. Kuhusu nyumba zilizojengwa na zinazoendelea kujengwa, na wasihi sana askari watakaopata bahati ya kuishi kwenye nyumba hizo kuzitunza. Watu husema kitunze kidumu. Lakini nitumie fursa hii pia kuhimiza jeshi la polisi kuongeza kasi ya ujenzi wa nyumba zingine 286 zilizobaki. Fedha tayari mnazo, hivyo hakuna sababu ya nyumba hizo kuchelewa kujengwa. Kama hizi zimekamilika, kwa nini zingine hazijakamilika na fedha zipo? Na kadiri mnavyochelewa kuzijenga, gharama zinapanda. Kwa hiyo hizo fedha nilizotoa bilioni 10 zikamalizie hizo nyumba zingine 286 zilizobaki ambazo zinatakiwa kujengwa katika maeneo mbalimbali. Kwa wananchi wa Geita, endeleeni kuchapa kazi kwa bidii ili takwimu zingine za uchumi zitakapotolewa msishike nafasi za mwisho mwisho. Mkoa wenu una utajiri mkubwa, madini, ziwa Victoria, rutuba nzuri, maeneo ya kilimo yanafaa na pia vivutio vingine vingi vya utalii, mna Rubondo na kadhalika. Hivyo tumieni fursa hiyo kujiletea maendeleo na kujikomboa kiuchumi. Pia napenda niwashukuru waheshimiwa wabunge kwa kazi kubwa mnazozifanya kwa mkoa wa Geita. Najua wengine hawakupata muda wa kuzungumza, wanafanya kazi nzuri, lakini na viongozi chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa. Geita ya miaka ya nyuma ni tofauti na Geita ya leo. Nimeiona Geita inavyobadilika. Nimetoka kule njiani kote ninaona nyumba nzuri zilivyojengwa. Unapoona nyumba nzuri zinajengwa kila mahali, unajua hapa kuna maendeleo. Nimefika mji wa Katoro na Buseresere. Kweli ukiangalia unaweza ukafikiri umeingia kwenye mkoa mwingine. Na ndiyo maana huduma nyingi za mkoa na wilaya jirani huwa zinafanyika Katoro Buseresere. Nimewapongeza na nimeeleza kwa dhati kwa idadi ya watu walioko pale, kuwa na kituo cha afya tu haifai. Nimeamua nitatoa milioni 1500 wajenge hospitali ya wilaya pale Katoro Buseresere. Si dhambi mkoa mmoja unapokuwa na hospitali za wilaya nyingi, sio dhambi. Na kwa sababu lengo kubwa ni kuimarisha huduma za wananchi wote ili waweze kufanya kazi vizuri. Nimezungumza pale Katoro Buseresere na naomba na hapa nizungumze. Mkoa huu una madini mengi ya dhahabu. Tulipofanya kikao na wafanyabiashara wa madini, walieleza changamoto walizokuwa wanazipata kule Dar es Salaam. Tukawa tumeamua kutoa baadhi ya kodi kuzifuta na ushuru, tukabakiza 7%, na tumeanzisha masoko. Ninaambiwa katika mkoa wa Geita mna masoko 4 ya dhahabu. Niwaombe ndugu zangu wachimbaji na wafanyabiashara wa dhahabu, muyatumie masoko haya kuuza dhahabu zenu. Msiziuze dhahabu kwenye masoko yaliyofichika ya gizani. Msiwauzie dhahabu walanguzi. Nendeni kwenye masoko yenu, ushuru ni kidogo sana, lakini pia itasaidia serikali kujua kwamba ni dhahabu kiasi gani imeuzwa katika mkoa wenu, na hii itasaidia kupandisha hadhi ya uchumi wa mkoa wenu. Msikwepe kwenda kuuza kwenye masoko yaliyoanzishwa na serikali.
Fedha hizi ndizo zitajenga hospitali zinazozungumzwa na waheshimiwa wabunge. Fedha hizi ndizo zinatengeneza mabarabara ya lami. Fedha hizi ndizo zimejenga vituo vya afya. Katika mkoa wenu naambiwa kuna vituo karibu 10 ambapo vimejengwa vya vituo vya afya, na kila kituo cha afya thamani yake ni kati ya shilingi milioni 400 hadi milioni 500. Fedha hizi ndizo zinalipia wanafunzi bure kuanzia darasa la kwanza hadi sekondari, na kila mwezi zinatengwa bilioni 23.863 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Fedha hizi ndizo zinatumika kutoa mikopo kwa watoto wetu wanaosoma vyuo vikuu. Kwenye bajeti ya mwaka huu kuna zaidi ya bilioni 473. Fedha hizi ndizo zinatumika kusambaza umeme. Miaka ya nyuma hata hapa hapakuwepo umeme. Geita umeme ulikuwa wa kusuasua. Leo umeme umeanza kusambaa mpaka vijijini. Fedha hizi ndizo zinanunulia madawa. Katika bajeti ya mwaka tangu tumeingia madarakani miaka mitatu iliyopita, tumeweza kupandisha bajeti kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270 kwa ajili ya madawa. Fedha hizi ndizo zinatumika hata kujenga nyumba za maaskari. Fedha hizi ndizo tumeweza kulipia malimbikizo kwenye majeshi yetu. IGP amezungumza, palikuwa na malimbikizo ya bilioni 126. Bilioni 126. Kwa nini malimbikizo yalikuwepo? Inawezekana kutokana na makusanyo yalikuwa madogo. Tumeongeza makusanyo kutoka bilioni 850 hadi trilioni 1.3. Na ndiyo maana tumeweza kulipa malimbikizo kwa maaskari wetu ili waweze kuishi vizuri, ili kazi ya uaskari isiwe kazi ya mateso. Vijana hawa wanafanya kazi kubwa kubwa sana, wameipa heshima nchi yetu. Juzi juzi walijaribu jaribu kule mpakani, mlimuona IGP maneno aliyoyatoa. Majambazi wametulia. Hapa eneo hili tulilopo ndio lilikuwa baya kwa mkoa wa Geita kwa ajili ya utekaji. Nasema uongo ndugu zangu? Palishawahi kutekwa hapa watu wakauawa eneo hili hili, pamoja na lile pori la kutoka Geita kwenda Buseresere. Majini kule kuna watu walikuwa wanawaambia chagua, kanyaga lami. Ukiwa unavua kukanyaga lami maana yake ujitoe wewe mwenyewe kwenye mtumbwi udumbukie kwenye maji. Jeshi la polisi limefanya kazi yake. IGP nakupongeza sana. Ukakamavu wako, nidhamu ya maskari wako walio wengi Watanzania wanaona. Simamia na mtembee kwa kifua mbele. Makamishna, fanyeni kazi. Watanzania wote wanawapenda. Na mimi nasema kwa dhati, kwa niaba ya Watanzania hawa, wanathamini kazi inayofanywa na polisi, wanathamini kazi inayofanywa na jeshi la wananchi, wanathamini kazi inayofanywa na magereza, wanathamini kazi inayofanywa na zimamoto, wanathamini kazi inayofanywa na TISS, inathamini kazi hata inayofanywa na maskari wetu wanahusika na madawa ya kulevya. Fanyeni kazi, Tanzania iwe salama. Palipo na amani kila kitu kipo. Pasingekuwa na amani hapa, hata hizi fedha za kujenga nyumba tungezitumia kwenda kununua risasi na mabomu. Pasingekuwa na amani, fedha hizi zote tunazozitumia kwenye mahospitali, kutengeneza mabarabara, kununulia madawa, kusambaza umeme, tungezipeleka kwenye eneo lingine la kujilinda. Hivyo ni waombe wa Tanzania tuendelee kuitunza amani yetu. Viongozi wote wa dini, madhehebu yote, tuendelee kuhubiri amani. Wazee wetu tuendelee kuhubiri amani. Makabila yote tuhubiri amani. Palipo na amani ndipo tutaweza kuijenga Tanzania yetu. Tanzania hii ni tajiri sana ndugu zangu. Kila kitu kipo.
Inawezekana hata hapo walipojenga nyumba ukichimba kuingia ndani utakutana na dhahabu. Inawezekana siku zinazokuja hawa watakaokaa hapa wanaweza wakaanzisha nani yao wakawa wanachimba polepole hapa. Hili lote ni eneo la dhahabu, kila mahali pesa zipo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote kwa pamoja tuendelee kuitunza amani yetu. Ndugu zangu, yapo yaliyozungumzwa na waheshimiwa wabunge hawa wawili, nimeyasikia, lakini kama halmashauri ya wilaya inakusanya zaidi ya bilioni 15, sioni sababu kwa nini wasitengeneze katika bajeti yao wakajenga hayo majengo. Kwani wewe inayotengwa hapa haiendagi kule? Wewe uko kwenye halmashauri gani? Mnakusanya ngapi? Sasa kwa nini ulitaja za wenzako hukutaja zako? Kwa hiyo katika halmashauri hiyo hiyo ya kwako mkae, kwa sababu mnajua umuhimu wa hospitali hiyo na vifaa vimekuja, na mimi nakupongeza sana. Mtafute kesa kiasi fulani mjenge hayo majengo ya kuweka vifaa. Ninafahamu baadhi ya vifaa vingine ni vya kuzalia wakina mama, wodi ipo. Ninafahamu vifaa vingine ni kwa ajili ya mapokezi, mkaviweke kwenye vyumba ambavyo vimejengwa. Lakini nawapongeza kwa kuwa na hospitali ya wilaya. Mambo mengine tutaendelea kuyaboresha polepole, lakini kwenye haya yaliyozungumzwa katika jiji hili kuna baadhi ya fedha ambazo zinatumika pale ambazo mnazikusanya muweze kuzipangia katika mikakati kwa ajili ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kutengeneza hizo barabara, kwa sababu kama mna bilioni 15 kwenye halmashauri na wewe ni diwani kwenye halmashauri, chukueni milioni 500 mtengeneze hii barabara ije. Hizo bilioni 15 mnazitengea nini? Ikiwa hospitali inatolewa na serikali, mradi wa REA unatolewa na serikali, mna bilioni 100 kwa ajili ya maji, mmeshindwa kutoa milioni 500 na makusanyo ni bilioni 15 kwa ajili ya kutengeneza barabara. Kwa hiyo naiagiza halmashauri, mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa wilaya yuko wapi? Yuko wapi? Yuko huko. Simama nikuone bana. Haya, wewe anza kupanga bajeti ya kutengeneza barabara ya kuja hapa ili na polisi wetu wawe wanapita kwenye lami. Geita oye! Ndugu zangu wana Geita, ninawashukuru. Nina mkutano mwingine kule Mwanza, lakini najua na njiani nitasimamishwa. Nipende kusema tu ninawashukuru sana wananchi wa Geita kwa mapokezi mazuri. Ninawashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono serikali tunayoiongoza. IGP, umeomba haya hii barracks iitwe jina langu. Mimi nafikiri barracks hii iitwe Sirro Barracks, ili kusudi uisimamie nyumba ziishe haraka, ili uijue kama nyumba hizi zitashindwa kukamilika iwe aibu kwako. Usinichomekee mimi. Kwa hiyo hii kuanzia leo itaitwa Sirro Barracks. Sirro Barracks oye! Sirro Barracks oye! Na nitashangaa baada ya miaka kadhaa nipite hapa nikute nyumba 20 tu, wakati ni barracks imebeba jina la Sirro. Kwa hiyo nina uhakika utakaa na kupanga vizuri katika yale yanayobaki baki, uendelee kujenga nyumba hizi ili maaskari wetu wanaofanya kazi nzuri wakae kwenye nyumba nzuri. Huu mpango wa kujenga nyumba kwa majeshi yote tutaendelea kutimiza, kwa sababu majeshi haya yanasimama uimara wake kwa ajili ya kulinda masilahi mapana ya chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu zangu, najua wana CCM wako hapa. Nikisema CCM oye, wapo. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mjipange vizuri. Chagueni viongozi waadilifu. Chagueni viongozi ambao ni watumishi wa wananchi.
Watakaoweza kutekeleza yale ambayo tunataka kuyatekeleza kwa kumkomboa mwananchi wa kawaida. Msichague wala rushwa. Msichague wala rushwa. Wakiwaletea hela zao mzile, halafu msiwape kura. Chagueni waadilifu watakaowatendea kazi ninyi. La mwisho kabisa, ndugu zangu, nilipewa vitabu na taasisi ya Hekima kupitia mwenyekiti wake Sheikh Sharif. Nimepewa juzuu pamoja na misahafu zaidi ya vitabu 17,000, na aliniomba nije niwakabidhi wananchi. Mimi ni mtumishi na ni mtumishi wa madhehebu yote. Kwa hiyo ninamuomba Sheikh Mkuu wa Geita pamoja na mwenyekiti wetu Alhaji waje hapa niwakabidhi vitabu hivi, na ningependekeza vitabu hivi. Mwenyekiti njoo hapa, au jiamini kama wewe ni Alhaji. Ningependa vitabu hivi wakavigawe katika wilaya zote za mkoa wa Geita, wakazigawe pia katika wilaya za mkoa wa Mwanza, Shinyanga na Kagera, ili neno la Mungu likaendelee kutangazwa kwa wale watakaovisoma hivi vitabu. Mimi ni mtumishi wa wote. Siku nikipewa na Baba Askofu Biblia nazo nitaenda kugawa. Nimepewa na shehe huyu Qur'ani takatifu, nimezigawa. Na maboksi yako hapa na ni vitabu vyote. Naomba niwakabidhi. Mtapanga ni kwa namna gani mtagawa katika maeneo mengine, ili maneno matukufu yakaendelee kutangazwa kwa Watanzania, ili maneno yaliyoandikwa kwenye kitabu humo wakayafuate kwa ajili ya kujenga amani ya Watanzania. Baada ya maneno haya sasa, hebu niletee hilo box ni wakabidhi kabisa. Yeah. Huu ni msaafu, hii ni juzuu. Ninawakabidhi. Haya, asante sana. Hebu viombee kidogo hapa, hebu piga hapa maneno kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. E Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakushukuru kwa neema hii uliyotupa hapa kwa ajili ya kueneza neno lako tukufu katika kuieneza dini yako, na kwa haya ambayo yamefanyika kwa waja wako, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu tunakuomba pia kupitia kitabu hiki kitukufu, basi tia uongofu katika hao watakaokisoma, pia kutia neema kwa wale ambao waja watakuwa wema kwa ajili ya kufanya utiifu kwa viongozi wa aina mbalimbali. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa utukufu huu na ubora huu uliotupa katika dini hii ya Kiislamu. Amin. Asante sana.
Baada ya maneno haya sasa niko tayari kwenda kufungua hizo nyumba, lakini ngoja niwafikishe kabisa kwenye vitabu hivyo vyote wavione wote. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Rais sasa anateremka kwenye jukwaa lile tayari kwa kuonyesha vile vitabu vyote ambavyo amevitoa kwa viongozi hawa wa dini.
Ni jukumu la kila mwananchi kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa. Makampuni ya kigeni yazingatie maendeleo ya taifa.
Serikali ya Muungano wa Tanzania
Hey, yeah.
kuzindua nyumba za wakazi ya askari polisi.
Yeah.
Natosha. Ngoja apite moja kwa moja.
Naomba uendelee sasa pale direct.